Kati ya vitu ambavyo wengi hawafahamu ni pamoja na utajiri wa vivutio vya utalii mkoani Songwe. Hifadhi hii ya Piti Lukwati ina ukubwa wa kilomita za mraba 6119 ikiwa chini ya usimamizi wa TANAPA. Hifadhi hii ina utajiri wa wanyama pori aina mbalimbali, lakini pia ina upekee wa kimandhari kwa kuwa na ufukwe mzuri kabisa wa Ziwa Rukwa. Ukiachana na mbuga hii, pia Songwe imebarikiwa kuwa na kimondo ambacho ni moja ya vimondo vikubwa kuwahi kutua kwenye uso wa dunia. Pamoja na kimondo hiki, serikali ya mkoa wa Songwe imetenga eneo litakalofaa kwa ajili ya uwekezaji wa shughuli mbalimbali za kitalii. Karibu kwenye kongamano la uwekezaji mkoani Songwe. Songwe ndiyo lango kuu la SADC.
Hifadhi ya wanyamapori ya Piti Lukwati kijiografia inapatikana wilayani Songwe. Hifadhi hii imetengwa maalum kwa utalii wa uwindaji licha ya kuwa na utalii wa aina mbili, wa picha na uwindaji. Kwa mujibu wa meneja wa hifadhi hiyo, hifadhi hiyo inashika nafasi ya pili kwa kuwa na tembo wengi, huku ikiongozwa na hifadhi ya Katavi upande wa magharibi. Na hapa wananchi wanaelezea changamoto waliyokutana nayo katika miundombinu ili kufika katika hifadhi hiyo.
Barabara iliyopo ni nzuri, lakini sio haitoshelezi. Yaani ingeongezewa ubora, nadhani tungepata watalii wengi zaidi na tungeingiza pato la kutosha. Pia na vitendea kazi, naona hakuna magari ya kutosha katika mbuga yetu hii. Hakuna magari yale ya kiutalii ambayo yanaweza yakavutia watalii wakaja kwa ajili ya kufanya shughuli za kiutalii.
Kwenye miundombinu na shauri kwamba ni vizuri sasa kwamba tukaweka miundombinu yetu vizuri ili watu waweze kuifikia mbuga yetu hii kwa urahisi zaidi. Mchango wa utalii katika kukuza uchumi ni kwamba unaleta kwanza wananchi wenyewe kwa kuingia tu tunapata mapato.
Changamoto tu ni barabara kidogo ambayo inahitaji marekebisho madogo.
Jembe Crispo ni meneja wa hifadhi hiyo ya Piti Lukwati. Hapa anaelezea sifa za hifadhi hiyo.
Wanyama wakuu ambao wanapatikana eneo hili kwa idadi kubwa sana wanapatikana nyati, na ukanda wa magharibi, tunasema kusini magharibi, ni eneo pekee linaloongoza kwa kuwa na nyati wengi, likifuatiwa na tembo kwa nafasi ya pili, ukiachana na Katavi National Park upande wa magharibi. Lukwati Piti linashika nafasi ya pili kuwa na idadi kubwa ya tembo. Makusanyo yetu kwa mwaka ni wastani wa bilioni 1.3 mpaka bilioni 1.5.
Hata hivyo, uhaba wa watumishi na vitendea kazi umetajwa kuwa changamoto katika hifadhi hiyo.
Serikali tuhitaji kama askari wa wanyamapori wapatao 30, angalau mahitaji yetu yatakuwa yamekamilika. Lakini pia vitendea kazi, tuna magari machache kwa ajili ya operation.
Serikali ina wajibu wa kutatua changamoto zinazoikabili taasisi yoyote ya kiserikali. Lakini je, ni upi mkakati wa kuboresha miundombinu katika hifadhi hiyo? Hapa mkuu wa mkoa wa Songwe Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela anafafanua.
Nimeongea na uongozi wa TAWA mkoa, hasa kwenye hii hifadhi, wana mipango mizuri ya kuboresha hizi barabara, lakini pia sisi tumewashauri hata boti walionayo bado ni ndogo, waweze kuleta boti kubwa zaidi ili wananchi waweze kufaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uendelee kupata habari.